Naitwa Manase Franael Palanjo, ni mwenyeji wa Tarime, Tarime TC, nyumbani ni Nyamisangura. Kwangu mimi nimeamua kuhamia CCM siku ya leo na kuwa mwanachama rasmi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia siku ya leo. Ni wazi kwamba katika Chama cha Mapinduzi sasa hivi na tunaona kama wananchi kwamba kuna mabadiliko makubwa katika serikali yetu. Hasa ukiangalia kama taifa kuna maendeleo katika usafirishaji, kuna maendeleo makubwa katika ngazi ya elimu nayo ukiangalia wanachuo mikopo imeboreshwa. Pia katika nyanja mfano za shule za msingi unaona kuna maendeleo na mabadiliko makubwa ya kimitaala. Vile vile shule zimejengwa, walimu wanaajiriwa, vijana wanaajiriwa katika sekta mbalimbali. Lakini pia katika swala la afya, afya sasa hivi imeboreshwa kwa kiasi kikubwa, si tu katika mkoa wa Mara, lakini tunazungumzia Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hichi ndicho kitu hasa kilichonivutia mimi kama kijana wa Tanzania kuamua kuhama kutoka chama cha upinzani na kuhamia katika chama cha CCM. Ni wazi kwamba Chama cha Mapinduzi sasa hivi kinatekeleza majukumu yake na ahadi ambazo ziliweka kwa wananchi. Kwa hiyo ni vizuri vijana tukarudi katika chama na tukaungana kama vijana, tukasaidia chama, tukakuza uchumi wa taifa letu ili kila mmoja afanikiwe katika kile alichokihitaji katika maisha yake. Siwezi sema kwamba CCM inaweza kuniletea nini moja kwa moja kwa sababu maendeleo yanaanzishwa na muhusika mwenyewe. Isipokuwa katika CCM ni sehemu ambako tunajifunza katika uongozi, lakini pia tunaangalia maendeleo ambayo yapo, tunajifunza kutoka kwa waliotutangulia katika sekta ya uongozi, na pia tunaangalia katika nyanja zinginezo. Kwa hiyo ni vizuri pia tunawashauri vijana wenzetu waingie katika chama hichi cha Mapinduzi kwa ajili ya kujifunza vilivyo vingi kutoka kwa waliotutangulia.
Yangu naitwa Adam Johannes. Adam Johannes ni mwenyeji wa wilaya Tarime. Mimi nimekuwa mwanachama wa chama cha upinzani, chama cha Chadema kwa muda wa miaka mingi sana, lakini kulingana na maendeleo na mabadiliko ambayo Chama cha Mapinduzi, mojawapo ya sababu iliyonifanya mimi kujiunga na Chama cha Mapinduzi pamoja na wasaidizi wake ambao wameweka kwa ajili ya kutumikia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa maendeleo hayo mimi amenifanya niweze kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndicho chama ambacho nimeona kitanipa maendeleo na kitatusaidia sisi kama vijana. Lakini jambo jingine ni kwa sababu ya ujio wa mkoa, ni kwa sababu ya ujio mpya wa Mtambi especially kwenye mkoa wa Mara umetuhamasisha sisi kama vijana. Ni mkuu wa mkoa ambaye ni mchapakazi, ni mkuu wa mkoa ambaye anasaidia vijana, ni mkuu wa mkoa ambaye amekuwa akitatua shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa akiagiza madisi mbalimbali katika mkoa wake kuweza kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo kwa sababu ya ujio wa mkuu mpya wa mkoa Kanali Evans Mtambi ni
Naitwa Petrus Joseph Itara. Nimekuwa mwanachama wa Chadema kwa takriban miaka 10 na zaidi. Nimefanya kazi ndani ya Chadema kwa takriban miaka yote ambayo mimi nimeisema, lakini baada ya kutafakari sana nikaona kuna haja sasa ya kuwa upande wa pili, kwa sababu kazi of course imefanyika, kazi nzuri, chama kinafanya kazi, tunaona miradi mbalimbali. Sisi sasa hivi hata kwetu kijijini kabisa ndani ndani watu wanapata umeme. Watu wanapata umeme. Umeona? Kwa hiyo vitu of course vinafanyika, kuna mashule, hospitali, ni vitu ambavyo zamani hatukuwa navyo. Kwa hiyo hakuna haja ya kupinga kila kitu ambacho kimeanzishwa na serikali. Kwa vile ambavyo havijakamilika, tuna uwezo wa kuviendeleza tukiwa katika chama hiki. Sasa habari ya kunifikiria hiyo ni juu yao, siwezi kuwasemea, lakini hichi chama ni chama cha watu, ni chama kikubwa sana. Nilikuwa nakisikia tu kwa nje, lakini of course kama leo nimefika hapa, nimepokelewa vizuri, nimeanza kuona ukubwa wa Chama cha Mapinduzi. Ni chama ambacho kina protocol kali sana.
Mpaka uje umfikie hata makamu mwenyekiti pale, si mchezo kabisa. Kwa hiyo ni chama ambacho ni chama imara, kina mizizi na kina watu.